Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka hapa TZA HQ Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam. Naitwa Bakari Chijumba, na unafahamu kwa siku kadhaa hivi, siku za karibuni, moja kati ya habari kubwa nchini Tanzania na duniani kote kwa ujumla ni kupata ajali kwa ndege ya Precision pale Bukoba mkoani Kagera, na ilianguka na kusababisha vifo vya watu 19 huku wengine 26 wakiokolewa. Mmoja kati ya watu ambao ametajwa kuwa ni shujaa kwenye ajali hiyo ni kijana Majaliwa Jackson ambaye alipambana na kufanikiwa kuokoa watu 24 na hata yeye mwenyewe pia akapelekea kupoteza fahamu wakati akiendelea na zoezi la uokoaji na kukimbizwa hospitali. Baadaye akapata ahueni na kupona kabisa. Baadaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akaagiza kijana huyu apelekwe chuo akapata mafunzo ya uokoaji na tayari anajiandaa kwenda Handeni kwenye chuo cha Jeshi la Uokoaji na Zimamoto kwa ajili ya kupata mafunzo ya uokoaji. Pale Kagera, ripota wetu wa Ayo TV na millardayo.com amezungumza na baba mzazi wa Majaliwa Jackson, na amezungumza mambo mengi tu ikiwemo namna ambavyo amemlea Majaliwa. Anasema Majaliwa aliishia form 1, wakati anajiandaa kwenda form 2 alishindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto za kimaisha na akajikita kwenye shughuli za uvuvi. Na mama Majaliwa anasikika akisema kwamba alimlea mtoto peke yake pamoja na baba mlezi kwa sababu kwa muda fulani alitengana kidogo na baba mzazi wa Majaliwa. Leo tumepata bahati ya kuzungumza na baba mzazi wa Majaliwa Jackson, anaitwa Mzee Jackson Samuel. Anayo mengi ya kuzungumza na tuna mengi ambayo tunahitaji kuyafahamu kutoka kwake. Karibu sana.
Asante.
Mambo yanaendaje lakini?
Mambo yanaenda vizuri kama hivi mwanangu kujaliwa kama jina lake, Rais kumjalia akamtunuku nafasi ya mafunzo ya Jeshi la Uokozi.
Safi sana. Na hiki jina alitoa nani? Maana kuna kwa anapita pita mtandaoni watu wanasema tuwape majina watoto yenye uzuri uzuri. Majaliwa limekuwa jina linaonekana na neema na kawajaliwa kweli kweli.
Yeah.
Ulimpa wewe?
Nilimpa mimi.
Ha? Ilikuwaje wakati unampa jina? Na uliwaza nini?
Majaliwa nilimpata katika mazingira ambayo kwanza mimi nilitoka nyumbani katika hali ya kwenda kutafuta maisha, ambayo na kwamba mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, tarafa Kamachumu, kijiji Ilogero, lakini huyu mtoto nimemzaa Bukoba mjini. Mimi nikiishi wilaya ya Muleba. Yaani mimi ni mwenyeji wa wilaya ya Muleba lakini nilimzaa Bukoba mjini.
Bukoba mjini.
Lakini kuna kitu kilinifanya nitoke Muleba kwenda Bukoba mjini. Nilitoka Muleba kwenda Bukoba mjini kwa shughuli. Sisi unapofika msimu wa senene huwa ni kama kitega uchumi fulani kwa msimu huo. Kwa hiyo kutokana na shughuli zangu na maisha yangu, sina kazi, sina nini, najihangaisha hivyo. Ilibidi nitoke pale wilayani kwetu, tarafa Kamachumu, kijiji Ilogero, kwenda Bukoba mjini kudaka senene, msimu ulikuwa umeingia. Sasa nilivyoenda kwenye shughuli ya kudaka senene, nikafikia mazingira ambayo mama yake Majaliwa Arodia ndika anakoishi. Katika harakati za kutafuta senene na nini, nikajikuta nimekutana naye, tukajenga mahusiano, kwa sababu yeye alikuwa na mazingira aliyokuwa akiishi yeye, alikuwa na mazingira ya kuishi na maana. Lakini mimi niliyekwenda sina mazingira, na maana mimi naamka asubuhi nakuwa katika mazingira ambayo ni ya kupumzika tu.
Haukuwa na kazi pale Bukoba?
Nilikuwa sina kazi. Mimi kazi yangu nilikuwa kudaka senene.
Na mama Majaliwa alikuwa na nyumba tayari.
Yeye alikuwa na mazingira yake ya kuishi. Kwa hiyo ilipokuwa ikifika jioni, unakwenda kwenye mazingira ya kudaka senene ambayo watu wanakuwa ni wengi, ni kama soko, kama unavyoona Kariakoo vile. Kwa hiyo watu mnakuwa ni wengi tu, mtakuwemo mle mpaka asubuhi. Zimepatikana sawa, kama zikupatikana mnakuwa katika harakati.
Baadaye mkimaliza mnalala wapi?
Baada ya sasa mimi nilikuwa nikimaliza shughuli hiyo yangu ya senene, nilikuwa nakwenda kwa dada yangu mmoja Mama Salumu, yuko Bukoba mjini, naye nakwenda napumzika mchana, jioni narudi kwenye senene zangu. Sasa nikakutana na huyu mzazi mwenzangu, tukatokea kupendana, nikahama kwa Mama Salumu, sasa nikahamia kwake.
Kwa kwake pale.
Unaona?
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2000. Unaona? Ilikuwa ni mwaka 2000 kwenda 2001. Basi tukaanza maisha vile, tukawa pamoja. Katika maisha yetu tukabarika kumpata mtoto Majaliwa. Msimu wa senene ulivyokwisha, sikurudi tena Kamachumu. Nikaendelea kuwa na Mama Majaliwa, tukampata mtoto Majaliwa.
Mwaka gani mtoto alizaliwa?
Alizaliwa mwaka 2002. Tukampata mtoto Majaliwa.
Nikaendelea kuwa naye, nikaendelea kuihudumia familia kwa sababu kipindi kile alikuwa hana mume. Unaona, mume nilikuwa mimi. Tukaendelea katika maisha, lakini hatukufunga ndoa. Tukaendelea katika maisha ya namna hiyo, lakini kutokana na ugumu wa maisha, yeye mwenyewe alikuwa na familia yake, kwa sababu mimi nilimkuta na familia. Kuta tayari na watoto kama wawili, bado nikamuongeza Majaliwa akawa watatu. Tukaendelea na maisha yetu ya kusukuma hivyo. Sasa kutokana na hali kuwa ngumu ya maisha, nikalazimika kuondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Unaona? Nilivyoondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, na si kwamba ni sehemu nyingine, ni kwamba nilirudi nyumbani. Nilirudi Kamachumu nyumbani.
Na kwa nini hali ilikuwa maisha ngumu kiasi gani mpaka ukaamua kuondoka pale? Na wakati huo ulimwacha Majaliwa na mama yake peke yake au alikuwa na wengine pale nyumbani?
Na nilimwacha Majaliwa na mama yake na watoto wake wawili, Sima
Wakati mnakutana na mama Majaliwa alikuwa na watoto wengine wawili.
wawili. Lakini bado sisi tuliendeleza, sisi hatukuachana, ni kwamba tulitengwa hali ya maisha. Ina maana mimi nilitoka kuangalia kama naweza nikawa napata cha kuweza kukizi haja za familia. Unaona? Na niliendelea kufanya vile kilichokuwa kinapatikana na tuma. Tunawasiliana hivyo.
Ulifunga ndoa au ile?
Tulikuwa tujafunga ndoa.
Kipindi chote mpaka Majaliwa anazaliwa hamkuwahi kufunga ndoa.
Tulikuwa tujafunga ndoa.
Wakati unaondoka siku ile siku unafanya maamuzi ya kutaka kuondoka, ulimwaga vipi mama Majaliwa?
Vizuri tu, na mpaka dakika hii tuna mahusiano mazuri.
Ulimwambia kwamba aenda kutafuta au?
Nilimweleza. Na niliendelea kutoa huduma kulingana na uwezo niliokuwa napata. Yani tumeendelea hivyo, naweza nikasema mpaka leo. Sisi hatuna matengano, hatuna mahusiano mabaya mimi na Majaliwa. Mwanetu tuliendelea kumlea katika misingi kama hiyo, tukaja kushindwa kumuendeleza shule kwa sababu mimi mwenyewe sina kipato na sina kazi. Unaona?
Kwa hiyo tangu kipindi hicho ulivyotoka pale kwenda kutafuta kule ulikwenda kufanya kazi shughuli gani?
Nilikuwa nashona viatu.
Uliamua kwenda kushonea kule, kwa nini ukutulia pale pale Bukoba mjini ukashona zako viatu pale huko mnaambia mtoto?
Basi ni kila jambo linapangwa na Mungu. Siwezi kujua, nilijikuta tayari nimerudi hivyo.
Au kulikuwa na mtu mwanamke mwingine kule kwa kipindi kile?
Nilikuwa bado sijawa naye, ila baadaye nilikuja kuwa naye.
Na mahusiano yenu ya kimapenzi na mama Majaliwa, mlikubaliana tunavunja mahusiano, ilikuwa tu umbali uliwatenganisha?
Si kwamba sisi tulikubaliana kwamba tunavunja mahusiano. Si tulitengwa na hali ya maisha. Kutokana na muda ambao nilikaa tofauti na yeye. Lakini tukiwa tunaendelea kusaidiana kwa namna moja au nyingine, tukiwa tunaendelea kuhojiana katika hali ya mtoto, na ananipigia simu, bwana leo shule hivi, kesho vile, basi ninachopata natuma, nikikosa namueleza. Wakati mwingine tunapoteza hata mawasiliano, lakini bado nikipata wakati mwingine mimi nakwenda, unaona, nafunga zawadi zawadi nazoziona nampelekea. Tuliendelea katika mahusiano yetu mazuri, yani mpaka leo mimi na Mama Majaliwa ni kwamba tunashirikiana kwa mambo mengi. Na familia yangu ambayo niko nayo naimiliki mpaka dakika hii ni kwamba Mama Majaliwa, unajua watu wengine unaweza ukawa na mke mwingine na yeye ni mke mwingine, humu katikati wakawa kama vile wana mpasuko, lakini bado ni kwamba ni kama pacha. Mama Majaliwa anafika kwangu,
Alikuwa anakutembelea nyumbani?
ananitembelea, anakuja kuwaona wadogo zake na Majaliwa, anakuja kumuona mke mwenza.
Ulishaoa kule sasa hivi?
Sasa hivi nina mke na ana watoto 7.
Watoto wangapi? Kwa hiyo Majaliwa ni watoto wako wa 8.
Ndio wa kwanza.
Wa kwanza na ni wa 8. Kwa baada ya Majaliwa na watoto wengine 7. Umezaa mwanamke mmoja ambaye unasema Majaliwa alishakufika kwa mamake au mwingine kuona wadogo zake.
Anakuja. Yaani pale ni kwao, ndio nyumbani, anakuja na anapokelewa vizuri tu, anaishi.
Mara ya mwisho umezungumza na Majaliwa kabla ya hii taarifa ya kufanya zoezi la uokoaji pale, ulizungumza na Majaliwa mara mwisho ilikuwa lini?
Ilikuwa ni mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9. Nilivyokuwa na laini yangu ya Voda kabla sijamiliki Halotel. Voda baada ya kupotea, kwa hiyo nikapoteza mawasiliano yao.
Ukapoteza mahusiano na nyumbani, hata mama yake pia.
Hata mama yake pia.
Kwa mara mwisho kuzungumza na mama yake Majaliwa na kuzungumza na Majaliwa,
Ilikuwa ni mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9 mwaka huu.
mazungumzo yenu yalikuwa ni kuhusu nini?
Mazungumzo yetu ni kuhusu namna ya kumlea mtoto. Tena mama yake alikuwa ananiambia kwanza uje, kuna kisehemu fulani alikuwa amebahatika kukiandaa, ananiambia uje nikukabidhi kisehemu cha mwanao, cha mwanetu. Ya Mungu huwezi kujua, anaweza nikafariki watu wakamdhulumu, hivi vitu vya namna hiyo.
Sehemu gani?
Yaani kaploti fulani hivi. Unaona? Basi kwa hiyo alikuwa ananieleza vitu kama hivyo, na bado Majaliwa mwenyewe alikuwa aje huku Dar es Salaam maeneo ya Kibaha, alikuwa amepata kazi, mtu mmoja alitaka kumwajiri kumfanyia shughuli zake za kibiashara.
Alimwajiri, alitafuta mwenyewe.
Alitaka kumwajiri. Yule mtu alimpata, yule mtu ni wa Kibaha, Taarifa kutoka kwa Majaliwa sasa.
Alikwambia wewe.
Aliniambia kwamba nimempata mtu mmoja ni wa Kibaha, alikuwa yule mtu alikuwa anakuja Bukoba kununua dagaa hizi. Lakini wakati alipokuwa anakuja kununua dagaa akawa anakutana na Majaliwa. Ina maana Majaliwa anakuwa kama mtu wa kumzungusha kutafuta zile dagaa. Wakatokea kujenga mahusiano, ikafikia hatua yule bwana akawa anamtumia hela Majaliwa. Majaliwa anamtafutia dagaa anamtumia. Kwa hiyo yule bwana akamwamini mwanangu huyu, alikuwa ashachukua maamuzi ya kwamba amlete afanye nini? Amuajiri. Sasa akanitumia hiyo taarifa ili nijaribu kumfuatilia kumjua. Unaona kwamba kwa sababu baba huko huko, jaribu kufuatilia mtu fulani fulani yuko Kibaha ili umjue taratibu zake. Mimi ndo nikamwambia nijaribu kumjua taratibu zake, usije ukaja Dar es Salaam ukajikuta mtu anakuwa kwenye mazingira ya shida. Mimi mwenyewe bado huku Dar es Salaam sijasimama, niko kwa ndugu, sina kazi, bado nahangaika.
Dar es Salaam ulikuja lini?
Nimekuja mwezi wa 6 mwaka jana.
Na nini kilikusukuma sasa kutoka kule kuja Dar es Salaam, kuja kwa hiyo mapambano kutafuta maisha, kulikuwa na jambo fulani kuja kulifanya?
Ni maisha yupo ndugu yangu ambaye naishi kwake mpaka dakika hii. Alivyokuja kule aliguswa maisha ninayoishi, unaona, akanambia sasa bora uje Dar es Salaam niangalie namna ya kuweza tuangalie namna ya kusurvive, unaona. Kwa hiyo nikaja huku na ni kweli akajitahidi akanipa nguvu ya kuanzia, nikawa nimeweka biashara zangu pale Mbezi, Mbezi Luguruni pale Mbezi Magufuli pale.
Zipi? Alikuwa mtaji.
Alinipa mtaji nikaweka biashara pale
Maeneo stendi.
maeneo ya stendi.
Unauza nini pale?
Sasa hivi biashara yangu imesambaratika kwa sababu banda lilipitiwa na hii bomoa bomoa, vitu vingine vikaibiwa.
Kuna bando, ulikuwa unauza nini?
Nilikuwa nauza nguo,
Baada ya bomoa ile ya machi ya vibanda ambavyo vimejengwa,
vitu vingine vikaibiwa, alafu nilikuwa bado mgeni, unaona. Kwa hiyo nikapoteza vitu vyangu, nikajikuta nayumba.
una kazi.
Kwa sasa hivi sina kazi.
Sasa hivi una kazi. Watoto wengine bado na wao pia maisha yao yakoje?
Yako hivyo inaendelea kuwahudumia katika hali ya ninachokipata kile kidogo na vibarua vibarua.
Ulikuja na mkeo huko au mkeo ulimwacha kule?
Mke wangu yuko kule.
Sawa, kwa hiyo taarifa watu sio mambo kama haya yanapotokea, mambo yanakuwa ni mengi. Wengine nikaona wanaozungumza mtandaoni, bwana Baba Majaliwa alimtelekeza Majaliwa na mke wake, labda aliendelea na maisha yake kule, sasa hivi kapata hii chance na bado anarudi. Watu kama wanaofanya wazazi wengine ambao wanawatelekeza watoto, watoto wakishakuwa na maisha mazuri wanajirejea, wanajirudisha. Kwa hiyo ni tofauti hiyo.
Nafikiri ni tofauti kwa sababu ni hivi. Mimi Majaliwa nimeshirikiana na mama yake pamoja na mme mwenza.
Baba mlezi, baba yake mlezi kule.
Baba mlezi, umenielewa? Tumeshirikiana tu, yani ni kwamba mimi nilikuwa nafika kwenye familia ile kama mama Majaliwa anavyofika kwenye familia yangu, unaona? Nafika nachokipata wakati mwingine namtumia, na kuna kipindi Mungu alijaribu kunishika mkono, unaona? Nilikwenda pale, mama Majaliwa vipi? Anasema maisha magumu kwa namna moja au nyingine. Nikachukua fungu nilokuwa nayo nikamwambia ongeza kwenye biashara yako, unaona? Uangalie kama tunaweza tukamlea mtoto huyu. Mwanangu Majaliwa mwenyewe nikaingia naye madukani, nikaemea, nikafanya maemezi haya ya vitu vilivyokuwa anavihitaji, nguo nini nini. Akanambia baba, mimi nahitaji na mpira nikanunua. Alikuwa darasa la 7 kipindi kile.
Anapenda mpira.
Mpira ni mchezaji wa mpira. Na bado katika shughuli za uokozi kwake naweza nikasema sio ngeni, kwa sababu amewahi kumuokoa mtoto naye alikuwa amezama kwenye maji vile vile.
Okay.
Kwa sababu yeye wako kando kando mwa ziwa, mtoto alizama kwenye maji, hali ikawa ni mbaya kule, akaogelea akamfuata akaenda akamuokoa.
Kumbe tukio sio la kwanza hili.
Kwa hiyo naweza nikasema ni kama Mungu tu anamsukumia kadari za namna hiyo.
Hata kitendo cha yeye kushindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya uwezo, sio kwamba ulikuwa na fedha ukashindwa kumhudumia.
Hapana, si yani si kwamba yani sina la hivyo.
Wewe haukuwa na
Hata mama yake anajua. Kwa sababu kile kidogo nilichokuwa nakipata, nikipata shilingi 10,000 na igawa, unaona. Kwa sababu huku nina familia kubwa, naweza nikabaki na 7 nikatuma 3. Unaona? Hivyo maisha ya namna hiyo. Na si kwamba nimemsaidia sana kwamba kila mwezi nitume nitoe, hapana.
Majaliwa kwa hiyo
Lakini kila ikitokea nikapata,
hata jina Majaliwa kwa hiyo maana yake ulimpa kwa sababu ya kuona ni Majaliwa baada ya yule kuhangaika kwako kule unaokota senene mpaka kukutana na mama yake.
yani baada nikakosa senene, sasa nikaja kukutana na mama yake. Mama yake basi nikapata tunda la Majaliwa, nikaamua kumuita Majaliwa.
Sawa, na ni mtoto aina gani tangu anakuwa mpaka akiwa mtoto mpaka anakuwa?
Kwa historia yake mimi Majaliwa Sijakuwa naye kwamba nakuwa naye sana kwa sababu nilimwacha mdogo.
Uliondoka akiwa na miaka mingapi?
Niliondoka akiwa na miaka kama 3 kasoro hivi. Lakini bado kwa sababu nilikuwa naendelea kupata mahusiano na tuna mahusiano mazuri, taarifa zake nilikuwa napata. Majaliwa anapenda sana mambo ya kuogelea majini, Majaliwa mimi namkataza majini,
Mama yake.
Majaliwa anacheza sana mpira. Mchezaji mzuri sana wa mpira, alipata kuchaguliwa hata kwenye timu ya mkoa ya watoto. Kwa hiyo ana vitu vya namna hiyo, lakini bado Majaliwa ni kama nilivyokuambia kwamba ni mkarimu, ni ana upendo, lakini bado ana utundu uliojificha. Yani anapenda mambo ya kujaribu, kusubutu, na ndio maana naweza nikasema hata ile uokozi wa ndege ni kwa sababu anapenda kujaribu. Yani yeye aliamua aende, akathubutu kuangalia kama anaweza akafanya lolote la kuwaokoa watu walio pale.
Thubutu.
Yani mtu wa kupenda kujaribu.
Na hii spirit ni ya kwako, amerithi kutoka kwako au wewe mtu wa kuthubutu pia? Au kaichukua kwa mama yake?
Na ndio maana sijakata tamaa umri huu, nathubutu kuangalia kama naweza nikatoka.
Kwa hiyo ni mtu wa hivyo pia. Sawa, taarifa za kwamba amepata chance ya kuwaokoa watu, bahati pia na ni kitu kizuri, amepata ujasiri wa kuokoa watu 24. Ulizipata ukiwa wapi?
Nilizipata nikiwa hapa Dar es Salaam.
Ilikuwaje?
Kwangu mimi ilikuwa ni furaha.
Na situation mazingira ilikuwaje? Nani alikupa taarifa kwa mara ya kwanza, bwana mwanao kwa
Sasa kwa mara ya kwanza mimi ajali ya ndege nimeisikia kama ajali, na bado nikasema mkoa wetu huwa unaandamwa matukio MV sijui nini.
Bukoba?
Basi nikawa sina taarifa kama yeye Majaliwa ndo kafanya tukio la kuwaokoa watu. Sasa ndege imezama tarehe 6, nafikiri ilikuwa ni tarehe kati ya tarehe 7 kama sikosei. Mimi ndo nilipata taarifa kati ya 7, kwa sababu jana ilikuwa tarehe 8.
Leo tarehe 9.
Basi kati ya tarehe 7 majira kama ya saa 2 kitu kama hicho, ndo nilipata taarifa ya kwamba mwanao Majaliwa ndo kawaokoa watu. Anayenieleza hizo habari ni mke wangu ambaye naishi naye.
Kutoka kula kakupigia simu.
Ananipigia simu anasema nimeenda center nakuta watu wanasema eti mtoto wako Majaliwa ndo kaokoa watu na nini. Akasema lakini ngoja nikaangalie taarifa ya habari ya saa 4 ili nikupe tupeane taarifa vizuri, sijaamini. Na mimi nikamwambia ngoja nikaangalie taarifa ya habari. Sasa nimeachana naye kwa taarifa hiyo. Nafika saruni nienda kunyoa, vijana nikakuta wanachezea simu wanasema aliokoa watu kwenye ndege ni janki mdogo, janki. Sasa nikataka kumuona kwa sababu tayari pata taarifa hiyo. Naangalia ninakuta ni mwanangu Majaliwa.
Mwanao huyo hapo.
Nikamwambia huyu mwanangu, vijana wakabicha, nikamwambia huyu ni mtoto wangu. Basi ghafla na mke wangu ananiambia bwana, kumbe ni Majaliwa kweli, kwa sababu nilivyotoka madukani kufika nyumbani nakuta wadogo zake sasa walioangalia taarifa ya habari wanaambia mama, kaka Majaliwa kaokoa watu kwenye ndege na serikali sijui inamwajiri sijui inafanyaje, amepelekwa na maaskari, wameweka kwenye gari wamempeleka, vitu vya namna hiyo.
Fungua mlango na
Sasa nikamwambia sawa, ngoja tuangalie taarifa ya saa 4. Mimi taarifa ya saa 4 nikafungulia Star TV, nipo naangalia Majaliwa akajitokeza akaeleza yote jinsi alivyobomoa mlango wa ndege.
mbona mwanao pale.
Nikamuona pale. Kwa ujumla nikafurahi. Nikafurahi kuona mtoto anakuwa na ujasiri wa kuokoa watu, lakini baada haikumuokoa mtoto. Kwa hiyo kwa ujumla nilifurahi. Na baadaye nikapokea taarifa za kwamba Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa tamko la kwamba mtoto huyu akapatiwe ajira. Kwa ujumla ikaendelea kuwa ni furaha mpaka dakika hii. Namshukuru Mungu na namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa. Na umepata nafasi ya kuongea naye hata kupitia kwa mtu baada ya taarifa hizi njema za yeye kwamba ameokoa watu, lakini pia amepata nafasi ya kwenda kusoma, Mama Samia akatoa, Rais Samia akatoa kauli akasome. Umezungumza naye? Umezungumza na mama yake?
Mama yake ishazungumza naye sana.
Anasemaje ulipompigia simu?
Mama yake kwa kweli ilikuwa ni kupongezana, ilikuwa ni kufurahi, ilikuwa ni vitu vya namna hiyo. Ni Majaliwa bado sijazungumza naye, sijapata namba yake kwa sababu nahisi labda simu yake huenda ilipotea kwenye maji au vipi, kwa sababu nasikia kanunuliwa simu nyingine baada ya tukio.
Mwenyewe bado hujazungumza naye.
Uongozi wa mkoa na waziri mkuu, nisijue nani hapa aliyefanya hilo, wamnunulia simu nyingine, simu kubwa.
Ile namba ya kwanza unapiga mpati uliokuwa nayo.
Hiyo ilishapotea siku nyingi. Sijampata.
Sawa. Na wewe mwenyewe ulikuwa ni mtu mwenye Mfano Majaliwa anasema mtu wa mpira, jasiri, ameingia. Ushawahi kufanya shughuli za uvuvi? Acha kudaka senene, ulishawahi kufanya shughuli za uvuvi?
Sisi uvuvi kwetu ni asili. Sisi ni watu wa mimi mwenyewe shughuli za uvuvi nimefanya japo sio sana, lakini kaka yangu kafanya sana, babu yake Majaliwa ndo kazi zake. Sisi ni watu ambao tunachimbuka kando kando mwa mwaro wa ziwa, kando kando mwa ziwa. Tunatokea maeneo ya mkoa, wilaya nani, mkoa Muleba, nani mkoa Kagera, wilaya Muleba, maeneo ya kijiji cha Kimbugu, kata Katoke.
Na Majaliwa anacheza mpira kama ulivyosema, nimeona mahojiano yake akisema anaimba pia. Vipaji hivi amechukua kutoka kwako pia?
Kipaji cha kuimba anaweza akakichukua kwa mama yake.
Mama yake ni mwimbaji.
Ni mtu wa mambo ya injili sana hivi.
Mpira?
Mpira ni mimi.
Uko vizuri kwenye mpira.
Mpira nimecheza kwa kiasi fulani katika taifa hili.
Au sasa kwenye taifa kwa ulifika kwenye level fulani, hatua fulani nzuri nzuri.
Ni level za chini, sikufika ngazi za juu, lakini nimecheza ligi za mikoa, kanda. Nimecheza. Na bado mpira nimeufundisha mpaka dakika hii. Mimi jina langu pale nyumbani maarufu huwezi kunipata kwa wepesi kwamba Jackson. Utanipata kwa jina la Jaisho Kocha.
Ni kocha, umefundisha timu gani?
Nimefundisha kama Chumu FC, tumekuwa mabingwa wa kanda. Nimeifundisha Trench Town Mwanza, Magereza Bukoba, kama Tabora kidogo.
Uko vizuri.
Basi hivyo.
Uko vizuri. Sawa. Tayari Majaliwa amepata nafasi hiyo, ameokoa watu. So far nataka kuuliza kama umeshawahi kupata nafasi ya kufanya tukio kama hilo la kijasiri, iwe ni kuokoa mtu au kufanya tukio lolote la kijasiri ambalo lilikuwa ni historia kwako. Umewahi kufanya hicho kitu kama ile ambalo alifanya mtoto wako
Mimi nimewahi kumsaidia mtu mmoja aliyepata ajali. Alipata ajali watu wakawa wanamkimbia, lakini mimi nilimchukua nikamfunga.
kwa gari?
Ilikuwa ni ya pikipiki. Tena alikuwa kama mtu ambaye alikuwa anatoka kwenye mazingira kama ya kanisa kanisa hivi, maeneo ya Usukumani huko. Katika kutafuta maisha nilikuwa mazingira ambayo ni tofauti na nyumbani, mtu kapata ajali ya pikipiki. Basi watu kuangalia zile damu watu wakaogopa. Mimi nilimchukua nikamfunga, nikamtengeneza vizuri, nikamtoa barabarani, nikamweka kando, nikatembea kwa mguu, nikaenda nikachukua usafiri, nikawaeleza watu pale kwenye center, tukapata usafiri, wakampeleka kwenye mazingira ya huduma zingine, na mimi nikaendelea na maisha yangu. Kwa hiyo kilichoendelea kwake sijui.
Una kitu gani cha kuambia Watanzania, viongozi na watu wengine mbalimbali wa kutazama wakati huu?
Watanzania cha kuambia ni kwamba kwanza namshukuru Mungu kwa mwanangu Majaliwa kuonyesha ujasiri wa namna hii, kuweza kuokoa roho za Watanzania wenzetu ambao walikuwa wanaelekea kupoteza maisha yao. Mimi kama baba yake Majaliwa bado naendelea kusurvive kutafuta maisha. Unaona? Naendelea kusurvive kutafuta maisha. Bado nina watoto wengine ambao ni wadogo zake na Majaliwa, na wengine na wenyewe wana mambo yao. Kwa hiyo bado nahitaji kuwahudumia vile vile.
Kwa hiyo unahitaji pia support, kama kuna mtu ajitokeza kama support aliyopata mtoto, akitokea mtu atakupa support hata mtaji na vitu vingine, uko tayari. Ndio kitu unatamani pia hiyo nafasi.
Niko tayari sana. Sana, kwa sababu bado nina watoto mimi wadogo. Nina watoto wadogo. Unaona, bado na mke wangu vile vile ambaye hatuko pamoja na yeye, bado ana watoto wadogo. Kwa hiyo lazima tupeane puli kama ikitokea, umenielewa, ikitokea si kwamba kimepitia kwangu sawa, kimepita kwake sawa, lakini si kwamba mimi kipitia kwangu ni msahau yeye. Hapana. Kwa sababu na yeye bado ana watoto wadogo na mimi bado nina watoto wadogo.
Kuna una watoto 7 wengine tofauti na Majaliwa, na yeye ana watoto wengine wawili tofauti na Majaliwa. Au aliongeza wengine?
Nao karibia watoto kama 6.
Baba mlezi alipata baba pia pale. Kwa
Lakini bado na yenyewe ni maisha magumu, wako katika maisha magumu kihalali.
hiyo unachokisema hata kama shujaa huyu anaitwa Shujaa Majaliwa akapata chance ya kwenda chuo na nini, baadaye atahitaji mafunzo mpaka aanze kupata pesa yake ya mshahara. Kwa sasa hivi kama anatokea mtu anaona umuhimu wa Majaliwa na shughuli kubwa aliyoifanya na wazazi ndio nyinyi, akihitaji kuwasaidia ni kitakuwa ni jambo zuri, kwa sababu na nyinyi mnahitaji support pia.
Ya, tunahitaji support. Tunahitaji support. Tunahitaji support. Maisha yetu bado Mungu hajajalia. Tunaishi, tumejaliwa afya, tuna afya, tunaishi, lakini swala la kiuchumi Tunaishi katika mazingira ambayo ni ya namna hiyo. Mimi hapa Dar es Salaam si kwamba nina kazi. Hapana. Ndugu yangu alinishika mkono, hali ikawa hivyo kwa sababu na yeye ana familia, ana mambo yake. Hajanichoka, bado anahangaika, labda akipata anaweza akanisapoti, lakini siwezi kumwendea kila dakika namwambia bwana, ila bado na yeye anajitoa wakati mwingine familia iliyoko nyumbani anajitoa bwana, hivyo tunasaidia, lakini unaona kwamba na yeye analemewa. Mtu mzima kuomba sio vizuri, kuwa tegemezi.
Sawa sawa. Majaliwa uliwahi kuzungumza naye siku moja kumuuliza anatamani kuja kuwa nani akiwa mkubwa, au kuwahi kupata nafasi hiyo, au kitu alishakuambia mwenyewe anatamani kufanya, alikuambia anatamani kuwa?
Majaliwa kipindi fulani mimi niliwahi kumwambia kwamba nahitaji uwe fundi umeme. Unaona, kwa sababu alikuwa na utundutundu wa aina fulani hivi, nikamwambia nahitaji uwe fundi umeme. Kwa hiyo nilitaka hata kipindi anaendaenda kwenye mambo ya kuogelea na nini, lakini mimi nilikuwa namwambia mama yake, huyu mtoto Mungu angeliniwezesha akanishika mkono ningempeleka VETA.
Ila yeye mwenyewe
Ye mwenyewe
Majaliwa hakuwahi kuambia anatamani kuwa.
hapana, hajawahi, ila mimi nilikuwa nawaza hivyo.
Hujapata nafasi ya kuzungumza na Majaliwa kama ulivyosema tangu amepata hiyo chance ambayo amepata. Wakati huu naamini atakuwa huko aliko anatazama Ayo TV. Ujumbe wako wa kwanza kwake yeye baada ya hayo yote yaliyotokea ni upi, na unatamani kitu gani akifanya?
Kitu cha kwanza awe mkweli katika kazi aliyoipata. Awe mkweli katika kazi aliyoipata, awe na upendo na watu, aendelee kuwa na ushirikiano na watu, awe na moyo wa huruma wa kuwasaidia wenzake. Na bado aende, lakini bado asiwasahau wadogo zake. Kwa sababu nyuma Majaliwa ndio naona kama vile anatoka kwenye familia yangu kwamba Mungu kamshika mkono kupitia kwenye ajali ya ndege, Mheshimiwa Rais akatoa nafasi hii. Katika kizazi changu ndo mtu pekee. Kwa hiyo mi mwenyewe sina chochote. Sina ndugu wala jamaa ambaye yuko pembeni kwamba labda anaweza akaniwezesha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama Mungu atamjalia Majaliwa akaendelea na shughuli hii na maisha yake, lakini bado asiwasahau wadogo zake, kwa sababu bado mama ana mzigo na mi baba yake vile vile.
Na kabla hii tukio, mara mwisho kukutana na Majaliwa mkazungumza uso kwa uso hivi, ilikuwa ni kipindi gani na mlizungumza nini?
Uso kwa uso
Acha kwenye simu.
ilikuwa ni 2000, ilikuwa ni 2018.
2018. Hii 2022. Muda mrefu kidogo. Alikuja kule kwako au ulienda kwako?
Mimi nilienda. Nilienda. Na baada alikuwa anakuja nyumbani mimi anikuti kwa sababu ni mtu wa kuhangaikia familia. Lakini nawatumia 2000, 10,000, 5,000. Umenielewa? Si kwamba siko nao, niko nao katika hali ya kujua kwamba wanaishi vipi. Lakini siko nao katika hali ya kwamba nikae nao tuongee. Unaona? Kwa hiyo ni maisha ya namna hiyo. Na sitamani mimi kuwa mbali na familia yangu, hapana. Mimi kwa ujumla kwanza naishukuru serikali yangu. Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, namshukuru Waziri Mkuu, namshukuru Mkuu wa Mkoa, mbunge wangu Chazi Mwijage na watu wote wa Tanzania ambao wamejitoa kwa hali juu ya tukio hili. Naishukuru sana serikali kumuona Majaliwa kwamba ameonyesha na serikali ikaguswa ikaamua kumsogeza katika nafasi hii. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Wamenitua mzigo. Ni sawa sawa na mtu kuwa una mzigo labda kilo 500 umejitwisha. Mtu katika mzigo wa kilo 500 anapunguza angalau kilo 50. Kuna kitu na kuwa umepumzika. Kwa sababu Majaliwa nilikuwa namuwaza ni mwanangu wa kwanza. Hana hili wala lile, kwa sababu yeye ndio anatakiwa aonyeshe. Sasa kama sijamuonyesha kwamba pita hapa, ataonyesha nini kwa wadogo zake? Kwa hiyo nilikuwa naumia sana. Familia si kwamba nilitelekeza, nilikuwa mbali nayo kutokana na maisha.
Unapambana
Napambana, lakini kinachopatikana tunaungana mimi na wao.
kwa kutelekeza familia.
Sijatelekeza familia.
Sio kama umejitokeza sasa hivi kwa sababu Majaliwa kala shavu.
Hapana. Hata Majaliwa mwenyewe tukikutana sasa hivi. Hata mama yake
Kuna kitu gani cha kuambia wazee ambao wakati mwingine wanatelekeza familia zao na bila kujua baadaye mtoto anakuja kuwa mtu mzito, anakuja kupata chance ya kuwa mtu maarufu, kuja kuwa na fedha, then baadaye wakishaona mtoto kashafanikiwa wanajirudisha, au wanawaambia?
Kwanza si wazee na waasa wa Tanzania na vijana kwa ujumla na wazee, unapopata mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Alafu wewe una riziki yake, riziki anayo Mungu. Kwa hiyo usimkimbie mtoto kwamba mimi sina cha kumhudumia, sina cha kumsaidia. Anayetoa msaada yupo. Umenielewa? Mimi Majaliwa sijampeleka shule, Majaliwa hajaenda chuo kusema kuna kitu kashinda, lakini Mungu kamgusa kupitia ajali akajikuta anapata nafasi kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Tena unapokuwa karibu na familia yako, hata kama uishi nao lakini ukawa nao karibu, kuna vitu Mungu anakutumia. Ni riziki zinakuja kutokana na wao. Na unaweza ukawa unatafuta unafanikiwa hiki japo ni kidogo, lakini huwezi kutamka kutafuta ukakosa, kwa sababu kuna watu ambao wanapata riziki kupitia kwako. Wewe unaweza ukakosa, lakini ikaja riziki ya mtoto, inabidi ipite kwako kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo.